Simba Day imezidi kufana shazi kama wote, washikaji kibao nini, piga story na mashabiki wa Simba, mambo pia unataka kuzeeka.
Poa.
Cheka. Unajisikiaje kuwepo siku ya Simba Day?
Najisikia vizuri.
Wewe unaitwa nani kwanza peke yako?
Feti Mideko. Feti Mideko.
Feti Mideko. Unajua kudeka au jina tu?
Kwa nini sijui?
Mpaka umepewa jina la Mideko maana yake mtaalamu wa kudeka.
Eh.
Una baya. Unatamani kuona nini leo siku ya Simba Day?
Leo natamani yani kwanza tu yani natamani tupate magoli mengi mengi.
Unatamani kuona wachezaji wapya
Wachezaji wapya wakionyesha vipaji vyao na surprise mbalimbali ambazo zipo humo ndani.
au sio? Tarehe 16 unawaambiaje watani wako?
Yaani na watu wanangu kwa kutulia. Yaani tumejipanga afu hatuna baya.
Hamtaki mazoea.
Hatutaki mazoea, hatucheki na watoto.
Hamtaki tena shobo.
Hatutaki shobo.
Kama kufanywa mshafanywa mshageuzwa sana. Mshapilingishwa pilingishwa sana.
Raundi za mwea bwana.
Zamu yao.
Hayatoshi kupoa.
Kwa hiyo nikishia kwamba tarehe 17 utaamka ukiona hali yako nzuri hapa mchele.
Yaani vibaya mno kama chuma.
So utamnunia kila mtu.
Nimnunia kama mtu vipi hata unaona vitu vimekuja vyuma vile, wewe unaonaje?
Lakini mnasajili kila mwaka.
Hiyo ni kawaida kwa kila mtu.
Na mnawasifia hivi hivi.
Hata wao wanasajili pia.
Na mnawasifia hivi hivi. Mambo yakiharibika
Hayawezi kuharibika safari hii, tuache maneno tukutane uwanjani.
wala hatutaki fulani. Ndio maneno nao.
Hamna bwana.
Kwa hiyo manake tarehe 16 wameisha.
Tarehe 16 ni yetu, afu tunao tunatamba nayo, tuko live yani.
Weka utabiri wako. Magoli mangapi anakuwa?
Kwa sababu yako tunawapa 5 au 3, yani hapo.
Yaani magoli mliofungwa nyinyi ndio mna.
Nimekwambia 3, mbona unielewi?
Nimesikia 5.
Zinawezekana pia. Wao vyo ni vyuma vile.
Bana mimi bwana nikwambie Mideko.
Aha.
Kila la heri na Mungu akupe uhai. Au si bwana?
Na wewe Mungu akupe uhai siku yote.
Nitakuwepo. Maana watu kama nyinyi nataka niwaone. Sio mkashikutana hii mic mkakimbia. Umetisha bwana Mideko. Kila la heri.
Asante.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia. Yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka. Nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.